Kwa napenda nitoe pongezi zangu za dhati kwa sababu ilikuwa ni game la kimataifa na ni heshima kwa taifa. Tumewaita leo kwa ajili tu ya kuwapa mrejesho wa nini tumefanya na tunafanya kuhusiana na mgogoro wa kikatiba ambao umeibuka siku chache zilizopita kufuatia wito wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kumwita mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali kwa ajili ya kutokea mbele ya kamati ya Bunge ya Haki, Kinga na Madaraka. Sasa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu, mara baada ya uamuzi wa spika kutoa wito kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na wito ule kuonekana kwamba kwa kiwango kikubwa unavunja katiba ibara 143 ambayo inampa kinga mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini pili inaweka, kwa Kiingereza wanasema precedent, ndani ya nchi za Jumuiya ya Madola, sababu bunge letu linafuata kanuni na utamaduni wa nchi za Jumuiya ya Madola. Baada ya kuona kwamba uamuzi ule una set hiyo precedent mbaya, niliamua kumwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola ili aweze kuingilia jambo hili, kwa sababu bunge letu sisi Tanzania linaendeshwa kwanza na kanuni, pili of course tuanza katiba, sheria, lakini kanuni, pili desturi za Kitanzania, na tatu maamuzi ya maspika waliopita na maspika wa nchi nyingine za Jumuiya ya Madola. Sababu kuna watu walishangaa kidogo, kwa nini umeandika Jumuiya ya Madola? Kwa sababu ndio ambavyo bunge letu linaendeshwa. Kama kanuni za bunge hazitoshelezi, mnaangalia maamuzi ya maspika waliopita. Kama maamuzi ya maspika waliopita hayatoshelezi, yani hayatoi majibu, mnaangalia maspika wengine kwenye nchi za Jumuiya ya Madola wameamua nini. Na ndio maana niliamua, kwa sababu hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yoyote ile ya Jumuiya ya Madola, tukaamua kuandika barua kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Mheshimiwa Akbar Khan, ambaye makao makuu yake yako Uingereza. Siku hiyo hiyo tarehe 9 Januari, Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai alijibu barua hiyo na kuituma pia kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola akisema kwamba suala hilo ni suala la ndani ya nchi na kwamba Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola, yani CPA, hawapaswi kuliingilia. Katika barua hiyo ambayo Mheshimiwa Spika aliandika kwa katibu mkuu wa Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola, na ni vizuri niseme kwamba spika wetu, Spika Ndugai, amekuwa ni mmoja wa maspika wanaoheshimika sana katika mabunge ya Jumuiya ya Madola. Mara kadhaa mimi nimekwenda naye kwenye mikutano ya CPA, amekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya CPA International, amekuwa kiongozi na mwenyekiti wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola katika bara la Afrika. Kwa hiyo katika duru za Jumuiya ya Madola ni spika ambaye amekuwa na heshima kubwa sana, kwa sababu toka alipokuwa ni mbunge wa kawaida, mwenyekiti wa kamati, naibu spika na spika, amekuwa akishiriki kikamilifu na credentials zake kwenye Jumuiya ya Madola si ndogo, ni kubwa. Na ndio maana alivyoona tumeandika barua Akaona labda heshima yake kule itashuka kutokana na maamuzi ya hovyo aliyoyafanya, akaamua na yeye kujibu barua. Na katika maelezo yake akasema kwamba ni kweli anakiri kuwa kitendo alichokifanya hakijawahi kufanywa na spika yoyote wa Jumuiya ya Madola. Lakini katika barua hiyo hiyo akasema pamoja na hayo pia hamna CAG yeyote wa nchi za Jumuiya ya Madola ambaye amewahi kufanya kitendo ambacho Profesa Musa Assad amekifanya kwa bunge, kwa kuliita bunge ni dhaifu. Lakini utetezi huu wa spika si sahihi, kwa sababu hapa jirani Uganda mwaka 2015 mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Uganda ndugu John FS Muwanga alitamka hadharani kwamba bunge la Uganda halishughulikii taarifa zake zinazoeleza madudu mbalimbali ya serikali ya Rais Museveni kwa sababu bunge la Uganda ni dhaifu.